Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaelezana maajabu na faida ambayo inapatikana katika Suratul Qaf. Sura hii ina mambo mazito sana ukijua namna ya kuitumia. Ukichukua hii herufi ya Qaf, alafu ukachukua aya ya kwanza mpaka aya ya 5 katika Suratul Qaf, aya hizi 5 ukaziandika kwenye karatasi, kisha ukachukua maji ya mvua, kisha karatasi ile baada ya kuandika kwa zafarani ukaitia katika yale maji ya mvua kwenye chombo, kisha baada ya hapo yaache kama nusu saa hivi. Ukimaliza hivyo, mtu yoyote aliyefungwa kizazi, kama kafungwa kizazi kishirikina, kafungwa kizazi kiuchawi, kafungwa kizazi kihasadi, aya ya kwanza mpaka aya ya 5 ukiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukatia katika maji ya mvua, kisha maji yale ukampa mtu aliyefungwa kizazi, basi wallahi wa billahi wa tallahi, ndani ya siku 7 tatizo lake lote linaondoka, vifungo vyake vyote vinafunguka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kizazi anacho, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kizazi siku yoyote. Hii ina maajabu mazito sana na ina mambo makubwa sana Suratul Qaf. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufanikiwa katika haya tunayoyafundisha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusome Qur'ani, yote ni tiba, lakini huwezi kuijua tiba moja badala ya moja isipokuwa mpaka usome. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri inshallah. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.